Your Eminence, Cardinal Luis Antonio Tagle, our honorable visitor and the guest of honor for this occasion, Your Eminence Archbishop Protas Rugambwa, Your Graces, Your Excellencies, dear brothers and sisters in Christ, and our special guest of honor, also the Deputy Prime Minister, Dr. Doto, na viongozi wote wa serikali na wote ambao tuko hapa, wanafamilia wetu mliotufikia na familia nzima ya Mungu ya Jimbo Kuu la Tabora pamoja na Watanzania ambao tumefika na hata wageni kutoka nje ya nchi. Kwa ajili ya kanisa la Kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Kikwete alikuwa anasema amazi yatimbia yageze kule. Najua mto unaposafiri usiku na mchana, basi maji yake yanakuwa mbali sana, yanakwenda mbali. Na sisi bila shaka muda wote huu ambao tumekuwa hapa ni muda wa kutosha, na tunahitaji kitu fulani kiweze kututuliza. Ninayo maneno mane hivi. Jambo la kwanza kabisa ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hivi tulivyo, tukishuhudia makuu ya Mungu katika maisha yetu, lakini vile vile katika jamii na wanajamii ambao wamefika kushiriki nasi neema hizo za Mwenyezi Mungu ambazo tunapaswa kumshukuru. Napenda vile vile tuwashukuru wazazi waliopo na waliotutangulia mbele ya haki, ndugu na jamaa mliopo na hata wale ambao hatuwaoni tena kati yetu. Bila shaka kwa sababu wametulea, wametusindikiza, wametufunza na kutufunda na kiasi hiki kwamba tukaweza kuwa hivi tulivyo. Nimesema hilo ni jambo la kwanza la shukrani kwa Mwenyezi Mungu na wazazi. La pili, napenda kuanza tu nilipoanza kujulikana nje ya familia, pengine na walimu waliotulea. Ni wakati nilipopewa daraja la upadre tarehe hiyo ya 20 ya mwezi wa 7 mwaka 1975. Haikuwa safari iliyokuwa rahisi na haikuwa uamuzi ambao ulikuwa ni rahisi vile vile. Mazingira hayakuweza kunirahisishia maamuzi hayo. Ilikuwa ni safari ndefu na ngumu. Lakini hatimaye alipoongoza vema nikaamua kuwa padre. Basi tuliondoa ubishi wa namna fulani na Mungu akaongoza. Na mimi niliyajumuisha hayo yaliyokuwa yametokea katika kumbukizi yangu ambayo ilisema kwamba mapenzi ya Mungu hayana mpaka, husema karibu na kwa kila huyo kwa kadri ya karama yake. Kwa kweli maneno haya siyo yangu, pamoja na kwamba niyafufisha katika lugha ya ushairi, inatokana na Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34, nikijaribu kumuona Mtakatifu Petro alipokuwa amealikwa na Kornelio aende kumwona, na Kornelio kwa kadri ya Wayahudi alionekana hawezi kuchangamana na Wayahudi kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mataifa, ni mpagani labda kwa kadri ya muono wa Wayahudi. Lakini basi hatimaye huyu Petro akaitika wito, akaenda nyumbani kwa Kornelio. Na alipokuwa pale nyumbani kwa Kornelio, Kornelio akamwomba amfundishe dini, na akamfundisha dini. Mwishowe akaamua kumbatiza. Na Petro mwenyewe ndiye anashangaa, nimetambua kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna upendeleo, na kila huyo amtafutaye anampokea. Nikaona haya ni kama yanasadifu yale mazingira yangu niliyokuwa. Nikaona kwa hakika kuwa hivi nilivyo ni kwa sababu ya maongozi ya Mwenyezi Mungu. Sisi tulipata mapadre kule Kigoma. Padre wa kwanza Mwafrika ilikuwa ni 67 akitokea parokia ya Mlela. Wilaya nzima ya Kibondo haikuwa na padre hata mmoja. Mimi nikatokea kuwa wa kwanza katika wilaya ile ya Kibondo. Kwa hivyo mnaweza kuona hicho nilicho kisema kwamba mapenzi ya Mungu hayana mpaka, kwamba ilitokana na mazingira gani. Na la pili, nikafanya utume wangu kama padre, na mwaka 1989 Baba Mtakatifu akawa ameniteua niwe askofu kule Kigoma. Hilo nalo nikaona si jambo jepesi, si jambo rahisi, lakini nikaona kwamba ndio mapenzi ya Mungu mwenyewe niliyoyatii tangu mwanzo, kabla hata ya kufikia hatua hiyo nyingine kama walivyoeleza. Lakini nilipokwenda Kigoma, askofu wangu ambaye alikuwa amenipatia ubadilisho alikuwa amefariki. Hakuna aliyenionyesha kazi ya uaskofu. Lakini basi Mwenyezi Mungu akaongoza, nikaona nijikabidhi tu kwa Mwenyezi Mungu kwa maneno rahisi sana ambayo lakini yana uzito wake, namwaminia Mungu. Basi ndiyo yaliyoandikwa kwenye kumbukizi ya wakati ule. Na nikaendelea pale Kigoma na shughuli hizo tangu mwaka huo wa 90, na kama ilivyosemwa nikajikuta naambiwa kwamba ondoka katika nchi yako wewe mwenyewe nikupeleke mahali kwingine. Nikawa mkumbukwa Papa Benedikto wa 16 ndiye akanitaja, akanihamisha kutoka Kigoma kuja Tabora. Ikabidi nifikiri na kutafakari, nione hili nalo nalichukuliaje. Nikasema tu kifupi kwamba nitalitii neno lako, ndiyo kauli mbiu niliyokuwa nayo, niliyokuja nayo, ambayo ninayo sasa tangu nilipohamishiwa hapa Tabora. Nizunguka zunguka kidogo kule Kigoma na nikakutana watoto kama hao waliotuimbia leo wa parokia ya Kakonko au ya parokia ya Kabanga. Wakati katika kuimba na mashangilizi yao wakanipatia msalaba. Basi huo msalaba nikuja nimeupakata ndani ya gari mpaka nilipofika mahali hapa kwenye chumba walichonipatia. Lakini ilikuwa ni katika kulitii neno la Mungu tunalikuta katika Zaburi ya 119 mstari wa 17, na ni zaburi iliyo ndefu kabisa katika maandiko ya Biblia zetu, Biblia ya kanisa. Na kwa nini nilisema nitalitii neno lako? Kwa sababu niona tangu mwanzo katika kauli mbiu niliyoisema wakati wa upadre kwamba mapenzi ya Mungu hayana mpaka, na baadaye nikaisema hivyo vile vile katika awamu ya kwanza ya waskofu wangu kule Kigoma, kwamba ni lazima nijiaminishe kwa Mwenyezi Mungu, na katika nembo yangu kuna M vile vile na meli ambayo inafananishwa na meli au mtumbwi wa Mtume Petro. Sasa katika kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu ilibidi nipitie kwa Mama Bikira Maria. Ndio maana nembo yangu hiyo ilivyokuwa. Basi nilipofika hapa, nembo ambayo ninayo ambayo mpaka sasa wengine wanaweza kuiona ilikuwa na msalaba mkubwa kabisa pamoja na kiwiliwili cha Yesu mwenyewe. Ikabidi nijikabidhi, kwa sababu alisema kwamba yule anayetaka kunifuata ni sharti ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake anifuate. Basi nikaona huo ndio wito wenyewe nilioitiwa. Mambo hayo matatu yamenibidisha katika maisha na utume wangu, na napenda nimshukuru kila mmoja wenu kwa jinsi ambavyo amenisindikiza kwa namna na jinsi alivyoona kwamba inafaa, kila mmoja wenu. Lakini vile vile niombe radhi Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko amenikumbusha kisanga kile cha mwezi wa pili mwaka wa 2003, pale ambapo ilibidi kuchukua maamuzi magumu, na maamuzi magumu lazima yafanyike kwa kweli. Bila maamuzi magumu pengine mambo hayaendi mtelera. Basi ikatokea kwamba wale waliomo na wasiokuwemo wote ikabidi wafunge mizigo warudi walikokuwa wametoka. Nakumbuka kuna mmoja aliniambia kwamba mimi nitakwenda Nairobi. Sasa sijali Nairobi ya namna gani. Lakini basi inawezekana wale ambao ilitokea kwamba hawakuwa wamehusika katika kosa lile au ukaidi ule, basi waniwie radhi. Ni pamoja na wale wote ambao katika utume na uchungaji wangu basi pengine hazikuiviana vizuri, lakini bila shaka kasoro ilikuwepo mahali fulani. Nao wote nao naomba wanisamehe, lakini kila siku tunaanza upya katika Kristo Yesu, kwa sababu huyo Kristo Yesu ndiye aliyetufanya tuwe wamoja, vinginevyo tusingalielewana hivi tulivyo na kuja kufanya mashangilizi makubwa haya kama Yesu asingelikuwa pamoja nasi, na kwamba yeye ndiye huyo anayeongoza maisha yetu. Walikuwa naimba imba hapo wimbo huo, wakanikumbusha kidogo nyumbani. Sasa sijui kama wanaweza kusimama wakaimba tena. Shimirimana yatugizumwe yataba Yesu nditwali kumenyana. Yatugizumwe yataba Yesu nditwali titwali kumenyana, nditwali kumenyana, yataba Yesu nditwali kumenyana. Mana yatugizumwe yataba Yesu nditwali kumenyana, yataba Yesu nditwali kumenya. Inatosha. Mwisho, baada ya kumshukuru kila mmoja wenu na kuomba radhi, napenda Kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kwa kuweza kunionyesha nani ni mrithi wangu, na leo hii aishachukua kiti rasmi tangu tarehe ya 10, lakini leo tumeweka hadharani mambo yote. Nikutakie Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa utume mwema katika jimbo letu hili la Tabora. Nadhani hakuna mkwara, nitabaki hapa hapa. Kwa hivi nikutakie utume mwema, kazi njema, na mimi ni miongoni mwa mapadre wako. Ukinituma kazi nitafanya, nitakuwa tayari. Nitazidi kutii neno la Mungu na kukutii wewe kiongozi wangu tangu sasa. Neema na amani yaamue mioyoni mwenu. Asanteni sana.